Welcome.
Welcome.
I'm appreciate.
Thank you. Thank you. Thank you.
I'm for everything.
Thank you very much.
Cheers.
Mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, Steve Nyerere, leo pamoja na baadhi ya waigizaji ambao wapo chini ya taasisi yake hiyo ambayo imekuwa ikijihusisha na utoaji wa viatu kwa watoto mashuleni. Leo hii wameweza kukabidhi baiskeli 250 kwa watoto wenye ulemavu, lengo ikiwa ni kusaidia watoto namna zote. Steve ambaye ameeleza zaidi na kufafanua namna ambavyo amekuwa akichukulia hiyo changamoto ya ulemavu kama changamoto nyingine tu katika maisha ya mwanadamu, na hivyo na wenyewe wanahitaji msaada kama vile ambavyo watoto wa kawaida wanaowasaidia kwenye kuwapatia viatu na uniform huko mashuleni.
Hawa wametoa baiskeli 50. Sijawajua leo, sijawajua jana. Wametupa baiskeli 50. Na bado watatuongeza zingine. Do you understand? I'm talking to bicycle. To wheelchairs, yeah. Yeah. Ndio hivyo hivyo. Wheelchairs, ndio hivyo hivyo. Wheelchairs. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA. Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno. Na kati tendo lile walifanya wawili. Na mimi tu tuahidi, sio kwa Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo. Tutawapa wahitaji. Tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sijui namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake. Hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui. Sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na gubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu, tutadumisha dini zetu, na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili. Hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini.